Mwandishi, we usitangaze mwandishi, tulia waandishi. Waandishi. Eh bwana, mwandishi wa habari Mbeya huyu. Wewe mbona Mbeya hivyo?
Godi mara ya sita mfululizo.
Huyu anatangaza habari za watu wewe.
Anatangaza habari za haitakiwi, haitakiwi, haitakiwi.
Wewe. Alafu mwandishi 69 kipaji. Eh bwana, hii silver hii.
Silva huyu, Silva huyu.
Ali Kamwe anaijua hii mic vizuri. 69 kipaji.
Naam.
Nyi wa Mbeya, mnasemaje wa Mbeya?
Mara ya sita mfululizo.
Weka mic mdomoni wasikie.
Mara ya sita mfululizo mnagonga kichwani.
Jamani, mimi swali sijalisikia, nataka nisikie tena swali. Hebu muuliza.
Umesema
Mara ya sita mfululizo mnapiga kichwani.
Oh, mwandishi Mbeya.
huyu
Huyu sisi sio kumuelezea. Hebu muelezee kwa njia ya kuimba.
kabisa. Wananchi, wananchi, Simba ameshazoea kutugeia utamu, nasi si tunajilia kwa sababu tuna hamu. Bao moja kakalia kashaanza kula ndimu tayari, Pacome kasha wajaza Simba ontetwa abani. Mara ya sita mfululizo si tuna wankanda wao, usiweke kiulizo, Yanga ndiyo baba lao. Msimu ndo kwanza mwanzo, tumeshapita na ngao. Kama uwapendi makolo tuwazome kidogo. Kama wewe mwananchi piga makofi kidogo. Hapo kapigwa tena, kapigwa kenye mshono. Makolo ashavurugwa, hawana maelewano. Yanga sio ya kuigwa, mtapata na sonono. Jamani, kwa Yanga hii makombe kwetu lazima. Waue godi Yanga, waue.
Wananchi mpo? Kwanza hawa makolo mtu azomee tena.
Au
Ndio timu ya ovyo duniani, duniani ya kwanza, haijawahi kutokea. Mara sita mfululizo.
ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita.
Ham. Ya pili, ham. Ya tatu, ham. Ya nne, ya tano, ya sita. Ukitaka kucheza nayo ya saba unasikia hii ya saba hii, hii ya hii, hii ya saba hii.
Hatuwezi kukubali na kuibia siri.
Eh bana, bado zipo, bado zipo. Kuna ya ligi ya nyumbani, kuna ya ligi ya ugenini, na bado kuna mechi ya FA.
Ya ugenini. Aya, watakimbia.
Natamani kafu watupange kundi moja. Kibonde, naam, naam, nibie.
Mwenyekiti, nakuibia siri. Half time walitaka wasirudi.
Tena wamshukuru kocha wetu. Unajua first half wakati tunaanza na kikosi chetu, tulimweka Azizi Andambwile, Mudathir Yahya Abasi, tulimweka na Duke Oga Abuya. Hilo eneo la midfield. Yuko wapi Mzee Saluti?
Njoo, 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 njoo.
Huyu tutamfundisha mpira. Kwanza pole kaka, pole.
Of course ndo
Pole kwa matokeo mabaya.
Pole sana, pole sana kaka.
mpira, lakini kitu kinachoniuma ni kitu kimoja.
Nyamaza kwanza.
Ile hype ya dabi inaenda, mvuto ule unapotea.
Kwa nini?
Kwa sababu asilimia kubwa tunapokuwa tunakutana na kuwa napoteza, regardless nimefungwa goli la offside, lakini ndo mpira jinsi ambavyo ulivyo.
Ngoja ngoja.
No.
Mwache ongee, mwache
Mwache,
Sikiliza, sikiliza, si zamu yangu.
ongee.
Sawa, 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 sawa.
Mpira katika mechi ambazo sikustahili kufungwa afu nimefungwa ni hii hapa. Kwa sababu kipindi cha kwanza nimefanya kila kitu, zone marking, transition to attack, nimefanya on target 4. Mtani wangu hajafanya on target hata moja.
Sijafanya goli nimeingia.
Aha, of course kipindi cha kwanza.
Usivurugwe wakati unaongea, hizi mic ziko nyingi.
Of course kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili, of course ndio hivyo
Usivurugwe.
Sio of course wameingia mafundi.
nimefungwa. No, nimefungwa goli la offside.
Watoa dozi. Of course.
Ndio maana sikilize,
Nimefungwa goli la offside.
Dumbi ya mtoa dozi.
wakati nawaelezea hapa nilitaka mpate hili somo. First half mwalimu wetu alivyoanza, alianza na midfield tatu. Azizi Andambwile, huyo Mudathir Yahya Basi na Duke Oga Abuya.
Mudathir Duke Oga Abuya.
Hawa watu wote ni midfield za chini. Mtu mmoja tu hapo ambaye anaweza akasambaza upendo vizuri ni Mudathir Yahya Basi, ambaye leo alitumika kama inside 10. Sisi wakati tumeanza tulikosa kilainishi. Kuna mtu anaitwa KY Yaani kilainishi. Huyo kazi yake ni moja tu. Ana uwezo wa Mohamed Doumbia.
Mtaje Muhammad basi.
Ndio tuliomkosa yule ambaye Ally Kamwe anapenda kumuita AI. Lile jina sio la bahati mbaya. Wakati tunacheza first half, kwa nini hao walikuwa wanaonekana wanacheza?
Artificial intelligence.
Walikuwa wanaonekana wanacheza kwa sababu timu yetu iko dipa, iko chini. Yaani haiwezi kwenda juu kwa sababu ya watu wengi waliokuwepo. Wengi ni midfield zinazocheza nyuma. Kama mmejifunza jambo, wewe umemwona Azizi Andambwile last season. Karibuni walimu watatu waliofundisha Yanga msimu uliomalizika walikuwa wanamtumia Azizi Andambwile kama double center half, kama beki wa nyuma. Kwa hiyo kitendo cha kumchezesha midfield maana yake umeongeza idadi ya watu kwenye eneo la kukaba. Ni kwa sababu mwalimu wetu ni mpya, alikuwa labda anataka kuwaangalia Simba kipindi cha kwanza wanakuja na option gani. Simba ukiwaangalia kwenye first half ya kwanza walikuwa na watu wanne mbele ambao ni washambuliaji pase. Walikuwa naye huyu nani huyu Kibu Dennis, walikuwa naye Steven Desse Mukwala, walikuwa na huyu namba 10 yenu mgogoni Jean Charles Ahoua, walikuwa na Elie Mpanzu. Watu wanne. Lazima wanavokuja kukushambulia uwaangalie wana madhara. Amekuwa midfield ya Azizi Andambwile kapiga mpira ambao dunia haijategemea kama Azizi Andambwile.
Ndo dabi yake, na dabi yake ya kwanza.
Nisikilize basi.
Unaanza kuharibu maneno sasa.
Mimi siharibu, nakupa maelezo. Coach akaenda half time, akaangalia kumbe hawa watu madhara hawana, Azizi anawatosha kwa kaba. Sio lazima Balla Conte, yani Azizi Andambwile kutoka Mbeya anaweza kuzima na maisha akaendelea. Ndio pale akasema sasa Mudathir, naomba upumzike kwanza, nitie AI au kwa sisi Waswahili ambao ni wauni wa Tandale tunasema lete KY kiwe kilainishi cha magoli.
Njoo nje. Artificial intelligence.
Na alipoingia yule bwana kweli akawa KY kweli, akawa anapakaa tu.
Basi.
Hasa walikuwa wanajiuliza tunapiga kichwani kwenye eneo lipi? Walikuwa waelewi. Kumbe KY bwana alikuwa ndo anatakiwa afanye ile shughuli. Unaona yule bwana alivyoingia, pasi zikawa laini, akawa ana uwezo wa kutuliza mpira kwenye eneo la namba 10, ana uwezo wa kukaa na mali, watu wakasogea, boli likatulia, Azizi Andambwile akaonekana bado anacheza katika kiwango kikubwa. Ikaja sabu moja ya hatari, likaingia Dudu Washa.
Mama yangu Celestine Ecua.
Dudu Washa kati Celestia na yule alikuwa anatia kamba ya pili, kwa sababu hawa move zao nyingi zilikuwa kweli ni move, lakini hazina hatari, kwa sababu ukiangalia eneo ambalo wao wanaenda kumalizia mpira wa mwisho ni eneo ambalo hakuna engo yoyote utaiona wazi kwenye lango la Djigui Diarra. Hakuna, hakuna, kwa sababu tizama nafasi uliyoipata Shomari Kapombe ambayo kambabua golikipa mguuni. Hakuwa na option ya kupiga mpira sehemu nyingine. Hakuwa na option. Angalia nafasi ambayo ile free header ya kwanza ambayo alipiga Desse Mukwala. Hakuwa na nafasi ya kupiga header eneo lingine zaidi ya engo ndogo.
Sio Mkwala ni Hamza
So, ni Kibu Dennis. Hamza yeye alipiga header kwenye kona, sijui ilikuwa ni faulo.
ambaye anapenda kujivunja, akajivunja akatoka.
Hamza akapiga header akajivunja, baadaye akaona mambo ya maji marefu.
Kama kawaida yake, mambo magumu.
Sasa ndugu yangu, wakati sisi tunacheza, coach sikawaona, kocha akawaona. Wallahi wa billahi, na kuapia kwa Mwenyezi Mungu, si mara 6 mfululizo dada, huu msimu ukiisha inafika 9.
Hebu acha kumwapia Mungu wewe, sikiliza kwanza.
Nakwambia kwa sababu gani?
Hebu acha.
Hawa hatuwezi kucheza nao tena. Kocha akaja tena na midfield 3 za ukabaji. Hilo nakuhakikishia. Tukicheza na Simba kilainishi hakitakuwa kimoja Doumbia peke yake. Hao watakutana na Lassine Kouma Magic leo hajacheza. Watakutana na Offen Chikola leo hakuwemo.
Mnyama
Atakutana na Edmund John.
Sasa Edmund John umemwona leo?
Jonathan Sowah bado
Hujamuona. Hani hao wamebakiza mtu huyu mmoja nje. Jonathan Sowah kwenye timu yao wamebakiza nje mtu mmoja. Sisi tumebakiza 9.
Kumbe kuna Andy Boyeli.
Andy Boyeli tumembakiza Chikola, tumembakiza Lassine Kouma,
Lukaku.
Edmund John, Asinki.
tumembakiza Edmund John. Tuna watu zaidi ya 9 wa maana nje. Kwenye timu yao kabaki huyu na huyo mtu wenyewe chizi.
Bana sikiza, wewe acha watambe.
Mvuta, yani huyo chizi chizi chizi.
Sikiza, mimi nasema hivi, kashinda. Acha atambe. Mimi leo in short sina siku ngumu sana.
Sio leo, sema 6 mfululizo.
Sio leo, siku zote, miaka 6 huyu.
Ila kesho mitaa yangu ile ya Kariakoo huko, kesho nitakuwa na siku ngumu sana. Kwanza
Milele.
Leo inaanza leo.
Milele.
Leo.
leo nitalala kidogo, kesho
Milele hapo.
Yaani wewe leo na si kwanza tukuachi.
asubuhi kwa sababu mitaa yangu kwanza itabidi uniazime kofia hiyo.
Nikupe hii. Chukua hii haina Yanga, chukua tu.
Yes.
Vua hiyo.
Mbele ya Young Africans mara sita mfululizo mnakuwa mateja.
Kuna wakati mwingine kuna game zingine
Wamekuwa nani?
Rudia, wamekuwa
Mateja.
katika mechi sita ambazo nilizofungwa, kuna game zingine za dhulma na kuna game zingine za halali.
Dhulumu na wewe.
Yes.
dhulumu na wewe.
Kwani unadhulumiwaje?
Kwa hiyo nimezungumzia kwa mfano goli la leo, goli la offside.
Ili ushindwe wewe kudhulumu. Yaani ukidhulumiwa na maana wewe mnyonge.
Pacome Zouzoua yuko mbele.
Kuwa offside sio shida.
Ah, okay, GSM anaharibu ligi.
Shida hapana, usimzungumzie mtu wala nini, kwa sababu mimi sina mwanasheria.
Turudishe marefa ya kizungu. Turudishe marefa ya kizungu. Turudishe
Yes,
Turudishe marefa wa kizungu.
Waarabu.
sina mwanasheria.
Turudishe Waarabu hapo.
Turudishe Waarabu, marefa wa Kiarabu.
Unaona, kwa hiyo naweza nikasema kwamba kuna jambo fulani wananufaika nalo. Offside clear. Alafu linesman anakuambia twende kati.
Dada.
Kwa hiyo mimi of course leo game ya leo wamebebwa.
Wamebebwa.
Asante, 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 asante.
Goli ilikuwa offside.
Asante, asante, asante.
Yes.
Maliza shairi.
Samahani, mimi nataka tuongee kwa fact.
Yes.
Hiyo umezungumzia hiyo offside, kuna watu wengine wao wanakuwa makini sana kukusikiliza.
Yes.
Hem, tuongelee ile move ambayo imeenda kuzaa lile goli la Yanga.
Of course, move ambayo imeanza nani?
Leo kaka, of course umezitaja 10 na zihesabu.
Wewe unatoka
No.
Of course zako zipo 10.
media gani? Kajenjere.
Sasa mbona
Safi sana
Of
ananivuruga hawa?
Kajenjere.
course zako nazihesabu zipo 10, of course.
Ah, usio na wasiwasi.
Kaka vipi?
Alokushika ni mwananchi tu. Kuwa na amani.
Twende of course, asubiri umeshia of course.
Kwamba move ambayo iliyoshinda namba 7 alikamata mpira,
Jamani, tunaomba utulivu.
Namba 7 timu gani?
nadhani ni Max kama sijakosea.
Aha.
Huku Pacome alikuwa yupo offside, hakupokea ule mpira. Kuwa offside sio shida. Shida ni kunufaika. Hakunufaika pasie kwa kushika, ila alionyesha movement.
Nyie mmepata la offside leo?
Ukishaonyesha movement tayari ni offside.
Refa wape?
Lakini yani kaonyesha movement lakini mpira kugusa, ina maana yule Rushine De Reuck bonge la beki baba pale na beki pale na beki.
Nyie mmepata la offside, refa wape? Na Rusaina. Rusaina, Rusaina, Rusaina.
Maana leo Ndanda Kosovo yani mpaka amefunga goli la offside. Ndanda Kosovo alikuwa haonekani. Kwa hiyo ina maana ile pale kaanza kunufaika mpira.
Rusaina.
Kwa hiyo baada ya kunufaika mpira akafunga.
Fadlu kuna muda alikuwa anataka aingie.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba nimekubali nimefungwa, lakini nimefungwa kiharamu.
Mimi nimekuuliza swali.
Yes, lakini nalo inahesabika.
Offside nyie mmepata la offside, nyinyi hapo mmepata la offside? Sisi tumepata.
Hapana, sijapata.
Kama unasema ile offside na lingine Mzize aliweka. Refa akalikataa.
Mzize refa kaisha piga filimbi tena akamuita, nitakupiga kadi.
Lakini liliingia. Lakini liliingia.
Ah bwana wewe mtu wa football mbona unaongea hivyo?
Lakini liliingia na la Dumbia nalo nalo lile la Dumbia vipi?
Lakini in short nimefungwa. Nimekubali nimefungwa. Lakini timu ninayo.
Na nani umefungwa na nani?
Mimi bado nilikuwa na maswali.
Timu ninayo.
Umezungumzia move ya goli.
Nendeni mkaskani.
Mimi bado nilikuwa naendelea na wewe.
Ndio shughuli
Yes.
Kwa nini Arajiga alilikubali goli la Yanga?
ilobaki. Afu mbona kama kavaa nguo ya ziada huyu?
Of course.